Hao watu waende kwa sababu hawana imani, hawana agenda. Imagine naibu wa rais, aliyekuwa naibu wa rais Kalonzo alikuwa hapa, yule mwingine alikuwa hapa, hata sadaka ya mzee ya mitaa hawakuweza, ama waliwacha pale Malava Town. So mimi nataka mjiepushe watu ya Malava wakati mwingine kukaa kwa mikutano ya watu wa aina hiyo. Vile mnaamini umoja wa watu wote, mimi pia naamini kwamba umoja ya makanisa lazima iende mbele. Nimekuja kushirikiana na nyinyi ili tuwezeshe mema kwa mema. Na hao wanasema ati hakuna Mluya atakuwa rais. Hiyo si ni madharau kwa jamii ya Waluya? Mimi nasema baada ya William Ruto, atakayefaa kuongoza Kenya atoke kwa jamii ya Waluya. Na ukiwa kwa kanisa unaomba Mungu akujalie. Sasa leo nimeomba tena, Mungu awajalie jamii ya Waluya watuongoze baada ya William Ruto. Hata sisi tunataka kusikia utamu ya Waluya kutuomba kura. Ama hii leo mnafanyia bidii, mnasema two term. Hata sisi tunataka kusikia Mluya akija kutuomba kura na sisi tuwapigie kura. Na msikae baridi, mkae moto moto kama Salvation Army. Wakristo hapa washaamua, wamesema ni William Ruto. Baada ya William Ruto ni Mluya kutoka sehemu hii aende naye mbele.
Tushikilie hii serikali tukisema ile serikali imefanya mazuri. Tukuwa ambassador wa serikali. Tuhakikishe ile serikali imefanyia watu wa Malava, tutembee na serikali. Unauliza nianga? Kuna lami pale, kuna maji pale, na watu wanataka kuchukua serikali. Ni kusema kwamba mkikaa kwa serikali ngumu, nyinyi ni kuwa ambassador wa serikali, mseme ile serikali imefanya. Hii Mheshimiwa Ruto anafanya, ilitakana ingekuwa imefanywa na mapresident wengine. SHA ilikuwa, SHA, mambo ya healthcare ilikuwa, lakini President William Ruto akasema yeye ndiye ataimaliza. Mambo ya manyumba ilikuwa kujengwa, wale wangetakana wamalize, yeye ndiye amemaliza. Mambo ya lami hata Malava, yeye ndiye amekuja kuimaliza. Kwa hivyo mshikilie yeye mkisema ya kwamba anakamilisha ile wengine hawakufanya. Na ndio naambia mtu anaitwa former President Uhuru Kenyatta akae aangalie vile Ruto anaendesha serikali, ndiye ajue kwamba hakuendesha serikali kwa ukamilifu, na afunzwe vile serikali inafanya nini, inaendeshwa. Yeye ameenda retire, alifanya tu term, hawakupika yeye akiwa kwa uongozi, na hakuna wakati watu wengine walisponsor watu wa kusumbua yeye akiwa mamlaka.
Sisi watu wa William Ruto hatuna wasiwasi. We are at peace because tunajua tukija Malava tutawaonyesha barabara ya lami, tutawaonyesha maji, tutawaonyesha stima. Tukienda Navakholo saa hii tumetoka kufungua Deputy County Commissioner's Office, lami inaenda huko kwao, soko imekamilika huko kwao, hatuna shida. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele ya Mungu. Siku hiyo inakuja. Siku ni tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2027. Wakati sisi Ndakwa, Farouk, Maero, William Ruto tunakuja na habari ya maendeleo, we have a different character. Wanakuja na violence. Can you imagine mtu amejazwa na chuki mpaka analenga gari ya watoto wanatoka kwa music festival? And I want to tell these people, huyu Mungu wetu hadhihakiwi. Chochote mtu anapanda ndio atavuna. We are at peace sisi, kwa sababu wao wameamua kushika njia ya ukabila, wameamua kushika njia ya shares, wameamua kushika njia ya milima. Sisi tunaishika njia ya umoja wa taifa ya Kenya. Sisi tunashika umoja wa maendeleo. Sisi tunashika mambo ya uchumi.
Na tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2027, Mwenyezi Mungu atanena na rais wa Jamhuri ya Kenya kwa muhula wa pili atakuwa William Samoei